Kuna lawyer wa Twitter ambao mimi namuitanga Ahmednasir Abdullahi, lawyer ambao ni wa Twitter. Huyu lawyer watu wake wote alianza kusupport tangu azaliwe mpaka leo. Ni watu wote amesupport wa president, ni ma corruption, wawizi, ma thugs. Huyu jamaa anaita Ahmednasir Abdullahi ambao ni lawyer. Ana support, kwanza alisupport William Ruto na Uhuru ambao ni wawizi wakora, wakatomba Kenya mbele na nyuma, wakatuletea ma SGR ambao isaidii wa Kenya. Akakuja akasupport Ruto. Ruto mwambie ni thief, corruption ambao anamaliza Kenya na matax na kila kitu, empty promise na kutravel kila siku. Sahii alikuwa na support government wa Pakistina ambao ni corrupt government in the world ya Pakistina, and against Imran Khan ambao the former prime minister of Pakistan. Huyu jamaa Ahmednasir hakuna mtu yote amesupport ambao si corruption. Amesupport watu wote ni corruption. Huyu president ambao iko Pakistan ni wizi sana. Si Imran Khan alimshinda kwa pala, kwa viti nini, kwa vote ya wananchi. Wakaenda kwa parliament, hakanua wabunge wote. Unajua wabunge walilipa pesa ngapi? $100,000 each. Wabunge wakampigia kura kapita $100,000. $100,000 Kenya ni pesa ngapi? Hmm? Kenya ni pesa ngapi? $100,000 ni pesa ngapi? Alilipa kila MP almost milioni 1 ili wapigie kura. Hiyo ndo mtu Ahmednasir Abdullahi ana support, kwa sababu ukiangalia Twitter zake almost an against huyu former prime minister Pakistan ambao alikuwa ni mtu mzuri sana, alikataa mambo ya corruption. Eh? Unaona bila ameandika Twitter yake hapa, Ahmednasir anasema Pakistan Supreme Court declares Imran Khan arrest is illegal. Pakistan Prime nini super Pakistan Supreme Court declare Imran Khan arrest is illegal. Unasikia? Ye hajawahi support pale iko right, ana support pale iko wrong. Sijui aliumbwa vipi, sijui alitengenezwa vipi, sijui anasikia anafikiria aje, sijui alisoma aje, sijui anataka aje. Ahmednasir Abdullahi like the